Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni siku ya Ijumatano nilipoingia katika maombi mahali hapa bila kuondoka, nikamwambia Bwana, niwapatie nini watu wako siku ya revival? Nitasema nao nini? Akaniambia, akasema, Bwana kawaambia kwamba ni mwisho wa ukame.
Amen.
Kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 18 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu litokalo katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, na kanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda gari akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa yoyote anayenifuatilia na hata kusikia. Nataka nikupe utukufu kwa wakati huu wa vivio huu. Wacha Mungu nikuulize roho wako akapate kutopungukia, ili Bwana wingu lako likatande katika kanisa hili na mvua kubwa ya kiroho ikapate kushuka na izidi kuweza kuwapa watu kula na kunywa upande wa kiroho, na kusiwe na njaa tena. Asante Bwana kwa kuwa umungu, na hivyo ndivyo ambavyo utatenda, maana umwema. Kwa jina la Yesu Mwokozi hai, nami nimeomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikupashe habari. Huu ni wakati, ule ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanafanya mambo mabaya. Mungu alipowaangalia ikawa ni chukizo. Akaangalia akaona, sasa watu hawa nitafanya nini? Akaangalia vizuri Mungu akaona mambo yale yote yanafanywa ni kwa sababu wana uzima mwingi, vyakula vitele, hakuna wanachokosa, wana afya zao, hawana neno. Amen.
Amen.
Alipoona vile akamwambia hasa Eliya, nimeyaona machukizo ya wana wa Israeli, wameacha Mungu, wameniacha mimi, wameanza kufanya mambo yao yasiyoeleweka na kuabudu miungu mingine. Amen.
Amen.
Sasa nimekasirika, lakini wewe hutawaweza. Wacha nikwambie neno, enenda sasa uende usimame mahali na ufunge mvua, niwatie adabu watu wale wanigeukie. Amen.
Amen.
Mpendwa, adabu yako ukame unaopitia, kuna mahali ambapo si kwamba Mungu amekasirikia, kuna vitu unafanywa ili umegeukie Mungu tena. Haleluya.
Amen.
Sharti Mungu abuni vitu mpaka Mungu aanze vyanzo vingine vya kukuhurumia wewe. Amen.
Amen.
Alikuwa ameangalia wana wa Israeli akaona ni kwamba wameanza kushika anasa na kuenda kunywa vileo, mabaa imejaa, mambo ndiyo ni mengi, kisha wanajua sheria ya Mungu. Mungu Watu. Amen.
Amen.
Enda ukafunge mvua. Haleluya.
Amen.
Sababu ya Eliya kusema mvua ninaifunga haitanyesha ila kwa neno langu. Amen.
Amen.
Sikia aliposema, eh? Sisi tunasema kwa jina la Bwana, katika jina la Bwana. Eliya alisema hii mvua ninaifunga na haitanyesha ila kwa neno langu. Amen.
Amen.
Mimi nasema kwa jina la Yesu, lakini yeye akasema kwa neno langu ndio inye tena, amenyesha tena. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu Eliya alikuwa ashapata sauti ya Mungu kamili. Amen.
Amen.
Hakuwa ameambiwa, hakuwa ameagizwa, hakuwa ameletewa ndoto. Alikuwa amesikia sauti ya Mungu kamili, akawa hana wasiwasi, akawa habahatishi, maana aliyosikia ni sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Ndipo akasema sasa hii mvua ninaifunga miaka 3.5 na haitatona mpaka ila kwa neno langu mimi Eliya. Haleluya.
Amen.
Naipenda injili ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikaenda hivyo, mambo ikaanza kuharibika, ukame ukaingia Israeli, kukawa hakuna kitu, kukaanza nyasi zikafa, ng'ombe zikafa, mbuzi zikafa, kila kitu kikamalizika nchi ile. Na wewe basi kama
Amen.
sasa, wakati ambapo mvua ilikuwa imefungwa na Eliya, kuna huyu mtu mfalme akaanza kutafuta ni kwa nini hii mvua imekoma. Akaambiwa kuna nabii pale amefunga mvua isinyeshe. Akaanza kumtafuta Eliya ili amumalize. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, hata kama unatafutwa ni watu aina gani, lazima Mungu atakuficha ili atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunimaliza si jibu. Eliya alitafutwa ni Ahabu ili amalizwe. Ahabu alifikiri akimwona Eliya akimumaliza hadi ndio mvua itakuja. Nakwambia no, ukinimaliza mimi hakutakuwa na kitu. Afadhali unihifadhi vizuri ili ninene tena, mvua ikunyeshee tena.
Amen.
Ni wakati wa ukame kuisha Chimbiriro mwaka huu, kwa sababu Eliya ameshikana na mtumwa wake akamwambia, mimi naenda kupanda mlima wa Karmeli juu, wewe nawe hebu panda hapo juu uchungulie tu. Amen.
Amen.
Wewe Bwana haneni nawe, Mungu anasema na mimi, wewe Bwana anakuonyesha. Mimi nasema ndio mwisho wa ukame. Amen.
Amen.
Na huduma zitainuka na hakutakuwa na chochote ambacho kitafichika. Kama watu wamezika vitu hapa, utaanza kuona mtu anakuja akifanya hivi, unamwona kama wazimu. Kuna vitu anaviona. Pia akamwambia mfanyikazi wake ama mtumwa wake, mimi naomba wewe chungulia huko upande wa baharini, wewe ndio utakayeona. Alipoulizwa, je, unaona nini? Akamwambia, ninaona alama ya wingu kama mkono wa mtu. Nikikuombea wewe ndiwe utakayeonyeshwa huko. Amen.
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 Aliyeonyeshwa alama ya mkono si Eliya. Eliya alidumu na kuomba. Aliyeonyeshwa ile alama ni yule mfanyikazi wake ambao ni nyinyi. Ombezi ndio wale grupu ya yule mfanyikazi ambaye ni aangalie kule ili unipashe habari, uniambie Eliya, tosha, tosha, nikwambie tosha, maana kutanyesha mvua kubwa.